Mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa ni changamoto kubwa na ninyi mnafahamu. Katika mabadiliko haya, sisi kama vijana tunatamani kushauri. Tumefuatilia makongamano, tumefuatilia midahalo ya mijadala ya viongozi wakubwa duniani wakijadili changamoto hii. Kwa kuangalia COP28, mkutano uliofanyika Egypt mwaka jana, tumeona ya kwamba nchi kadhaa zimepaswa kulipa nchi zingine provide fedha kwa ajili ya kuhakikisha tunakabiliana na changamoto hii. Lakini wakati tunasubiri warasimishe na kutekeleza mipango hiyo, lazima tuhakikishe ya kwamba tunatengeneza mifumo ambayo itaendana na changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mvua zinazozidi, mabadiliko ya nchi kwa upande wa ukame, yote haya ni dhahiri na tunayaona kila kukicha. Ushauri wetu ni kwamba katika nyenzo zinazotumiwa na teknolojia kubwa, sio rahisi kila kijiji kufikiwa na kila mtambo, kila mashine. Lakini ni kwa namna gani tunatumia mifumo ya ndani ya nchi, mifumo ya kitamaduni, mifumo ile ambayo ilitufanya tuepuke mvua kipindi kile, watu hawa wanawezeshwaje kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hii? Kama ambavyo mitishamba inatibu baadhi ya magonjwa kwa upande wa afya, basi kuna njia ambazo zinaweza zikatatuliwa kwa namna ya upande wa mabadiliko ya tabia nchi. Sisi kama vijana tunashauri serikali iangalie pia njia ambazo tunaweza tukaendana na changamoto hizi.
Tunaamini kwamba viongozi wa Afrika watasikia sauti hizi na watachukua hatua. Tukishikamana kwa pamoja, tutajenga uhimilivu endelevu, na hilo litawezekana tu ikiwa vijana na watoto watawezeshwa katika maamuzi, watapewa nafasi ya kuchukua hatua katika mipango mbalimbali ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kama watapewa teknolojia. Haya yote tunaomba yachagizwe na mataifa yaliyoendelea yawajibike kutoa fedha kama ambavyo tumekuwa tukikubaliana katika makubaliano mbalimbali ya kidunia ya kukabiliana na kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi watoto tunaomba viongozi wahakikishe kuwa wanatoa elimu kwa sisi watoto juu ya utunzaji wa mazingira ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi watoto tunaomba mataifa yaliyoendelea yanaweza kusaidia mataifa maskini kukabiliana na tabia nchi. Kwa mfano kuanzisha exchange programs ambayo humu Tanzania kuna vijana wanaweza kwenda katika mataifa yaliyoendelea kama Marekani wakajifunza ujuzi na ubunifu ambao unawasaidia wenzetu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
Azam TV, burudani kwa wote.